Fanya mchezo alafu unajua Nyakyusa sisi. Kwa tunazingatiana, haina mambo si shingapi hamna.
Kwa kawaida wanawake ndio wanachelewa sana kujiandaa. Tumemwona shemeji Shilole amewahi kufika kabla yako wewe. Kitu gani ambacho kimekuchelewesha?
Nilikuwa na kazi moja hivi kwa narekebisha gari ya mtu, kwa hiyo lazima mke wangu atangulie kwa sababu naye inabidi aongee ndani chochote kitu. Kwa nikamwambia acha atangulie tu yeye alafu mimi nifuate.
Tumeona mke wako akiwa kwenye issue za kipepeo kwa namna moja nyingine, lakini pia alisikika kwamba kuna sehemu alifika akawa ikamliza sana. Uliposikia kitu kama kile, ulimwambia kitu gani ambacho kimekuliza kwa namna moja nyingine?
So unajua kila mtu kwenye kazi yake ana feeling zake, afu yule mwanamke ni mwepesi sana kufanya hicho kitu. Kwa hiyo siwezi kujua huko alipokuwa ameenda kwenye kazi kitu gani kimemkusa. Si unajua eh? Unajua imekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea tofauti na sisi huko. Yeah.
Tumeona kwenye akaunti yake ya Instagram aliwaambia wananchi wamtajie jina la mtoto. Je, kuna mtoto anakuja ndugu yetu?
Inshallah soon as possible. Inshallah Mungu atafanya wepesi.
Na ushafanya masuala yetu ya kuchungulia wa kike wa kiume anakuja.
Hiyo hapana, lakini tuvute subira. Unajua zawadi siku zote haitakiwi kujaji sana kwamba inakuja vipi. Yeye kama mwanamke then nasubiri kila kitu dua.
Kuna issue ya corona kuzungumzia kwa namna nyingine ambayo ina trend hivi sasa. Nadhani umeiona. Unajipanga vipi ukiwa kama mtu ambaye unafanya gereji lakini pia unakutana na watu wengi sana?
So mimi nikasema Mwenyezi Mungu atunusuru kwa sababu si maradhi mazuri pia. Kwa sababu unaona hata kwenye social media watu wanachukulia poa kwamba mtu kidogo amekuja corona kidogo corona. Mungu atunusuru kwa sababu ile jambo ni zito. Umeelewa? Lakini naona watu wengi wakiposti kidogo corona corona. Mungu tu atunusuru kwa sababu laiti tungekuwa na hiyo vitu singo na vyomba. Kwa hiyo sisi inabidi tuombe sana dua wenzetu Mungu afanye wepesi na sisi pia tunusuru na hili jambo.
Kuna hili janga la watoto wa kike la kuharibiwa maisha yao kwa namna nyingine. Shilole ana watoto wa kike lakini pia ni watoto wako pia kwa namna moja au nyingine. Una control vipi masuala kama yasiwakute ukiwa kama mzazi?
So mimi nikasema kwamba sio sisi tu, hata wazazi wengine, dunia imebadilika sasa hivi. Social media hizi zisiwafikie mpaka watoto wetu majumbani kwetu, hususan wazazi wa kike ambao wana watoto wa kike tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuwe katika maadili ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Sababu ukiwa na maadili mazuri kwa mtoto, hata kama leo wewe kesho upo umekufa, wanakuenzi na vitu vingine pia. Yeah.
Una control vipi shishi sio shishi yule wa kike na watoto sasa hivi na hii teknolojia ambayo inaishi mbele mpaka milele. Unaona shishi kidogo ameondoka na kitu. Kitu gani ambacho kimemfanya kwa shishi asiendelee na mambo yale ya kidunia ya kike nini nini kwa brand kwa
So mimi nikasema kwamba kuna vitu vingine inabidi kama sisi mwanaume usimame kama mwanaume. Sababu mwanamke ukimkuta na mazingira yake tofauti lazima wewe usimame. Yeah, lazima usimame wewe kama mwanaume ili vitu vingine viendelee pia. Yeah.
Sawa, tuzungumzie album ambayo imekuleta hivi leo. HARMONIZE amekualika kwenye albamu yake. Nyimbo gani ambayo unaipenda sana kwenye album ambayo unapenda sana kusikiliza?
So mimi nikasema kuna vitu vingi mwenyewe kaviandaa ndani ambavyo mimi sijaviona, lakini natamani hata pia umalize haraka na mimi nikaviona hivyo vitu.
Sawa, asante kaka.
Yeah, shukrani, shukrani.
Umemaliza?
Shukrani.